Okay guys, karibu Limulimu Tech, channel ambayo inakupa wewe masuala yote ya kiteknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Okay. Leo nitakufundisha jinsi gani unaweza ukaweka follow button kwenye akaunti yako ya Facebook, nikimaanisha button kama hii hapa kwenye akaunti yako ya Facebook, ni namna gani ambapo wewe unaweza ukaiweka ambayo inafahamika kwa jina la follow button. So kaa na mimi, fuata step zangu hatua kwa hatua ambazo utaweza kufanikiwa na wewe kuweka follow button kwenye akaunti yako ya Facebook. Kitu ambacho inabidi uhakikisha uwe na Facebook account, na baada ya kuwa na Facebook account utaingia katika Facebook yako account kama hivi, na utakliki katika vimistari vitatu ambavyo vipo upande wa kulia hivi hapa. So hakikisha una click hapa. Baada ya kuclick utaenda katika ukurasa kama huu, na direct ingia katika ukurasa wako wa setting huu hapa. So direct utaingia katika setting. Okay, na baada ya kuingia katika setting uta scroll down, uta scroll down, uta scroll down, uta scroll down hadi utakapofika katika sehemu hii hapa. Hii hapa ambayo inasema how people find and contact you. So anamaanisha kwamba jinsi gani watu wanaweza kukutafuta na wakawasiliana na wewe. Utakliki katika sehemu hii hapa. Kuna setting ambazo wewe unabidi uzifanye ili akaunti yako ije kuwa na follow button. Okay, na sehemu ambayo ni point kabisa ya video ambayo wewe unabidi useti ni sehemu hii hapa. Who can send you friend request? Who can send you friend request? Hii ndio sehemu sahihi kabisa ambayo make sure una set kama mimi nilivyoweka. Utaklik hapa. Kwa wewe ambaye ndio una setting kwa leo mara ya kwanza, utakutana ipo katika everyone, utakuta ipo sehemu hii hapa ambayo ni everyone, lakini wewe utabidi ubadilishe uweke friends of friends. So make sure ukiingia katika section hii hapa umeseti kama hivi na kuweka friends of friends. Uta go back, utarudi na sehemu zingine hapo utaseti kama mimi nilivyoset, utaweka public, everyone, everyone, everyone kama inavyoonekana na utatoka. So na utatafuta sehemu nyingine ambapo tena itabidi useti ili kuweza kukamilisha wewe akaunti yako ya Facebook kuwa na follow button. So sehemu ambapo utaenda tena kuingia, utaingia sehemu hii hapa. Okay, utaingia sehemu hii hapa kabisa, na hakikisha kwenye kuseti sehemu hii, kila sehemu hapa inabidi uweke public active kama hivi hivi, inabidi uweke public active. So utafanya kwa kila sehemu kama tunavyoona hivi, public, public, public na hii everyone, everyone, everyone. Hakikisha umeseti kama mimi nilivyoseti kwamba ikiwa public, public, public. Na baada ya kumaliza hapo sasa, ili uweze kuhakikisha kwamba akaunti yako imeshakuwa na follow button, utarudi nyuma, utakuja hadi katika ukurasa huu, utakliki katika akaunti yako na utakliki katika vimistari hivi vitatu na utaingia katika view as. Hapa utaingia katika view as ili kuonesha ya tunaona kabisa akaunti ishakuwa na follow button kama tunavyoona hii hapa. Na hii follow button ni vizuri ukaweka katika akaunti mpya. Kwa maana gani? Kwa sababu kama akaunti yako tayari ina muda, kwa watu ambao tayari ushakuwa na urafiki nao, wao wakikuangalia wataona add friends kama kawaida. Lakini wale watu ambao ni wapya ambao wanakutafuta sasa hivi kwa ajili ya friends, wakikutafuta wataona katika hii button ya follow. So mtu yoyote ambaye kwa sasa hivi ukibadilisha, ambaye ulikuwa huna urafiki naye katika Facebook, ukishare profile yako linki kwake, yeye ataona button ya follow namna hiyo. So guys, naomba usisahau kabisa kubonyeza button ya subscribe na kuwasha kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea kila notification.